11.
Biblia inasema, tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
Yes. Yeah. Yes.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwapo watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
Achia hapo. Kulikuwa na watu 20 na ngapi? Na watano. Bwana akamuinua Ezekieli akaweza kuona katika huo mji, akaona watu 25 kwenye anga wanaoweka ushauri. Kila kijiji kiko na mtu ambaye ana control. Every village has a person or a king or a ruler that control that village. Akisema jambo lazima litimie. Akisema jambo lazima litendeke. Akisema jambo lazima lifanyike, kwa sababu yeye ndiye ametake control the authority ya mahali hapo katika kijiji. Mahali umezaliwa, Nairobi haikujui. Tumekuja hapa kutafuta, lakini mahali penye unajulikana ni mahali penye umezaliwa. Mtu hujulikana na mahali amezaliwa. Mtu hujulikana na kijiji ambacho ametoka. So lazima ukuwe makini mahali umetoka, kijiji cha kwenu. Ni watu wangapi wameendelea? Ni watu wangapi wamesonga? Ni watu wangapi wamekuwa? Ni watu wangapi wamekuwa watumishi wa Mungu? Unakuta kijiji vile ndugu dada ametuambia kwamba kijiji chao ni kimejulikana kama kupika pombe. Inamaanisha which means watu wa maeneo hayo wengi ni walevi. Na mahali kuna ulevi kuna usherati. Mahali kuna ulevi kuna wizi. Mahali kuna ulevi kuna roho ya umaskini. So kijiji, kila kijiji kimeshika maisha ya mwanadamu. Kijiji ya kwenu vile tuko hivi, kijiji cha kwenu kimekamata mahali. Kuna watu wanaoongea kwenye anga. Ulikuja Nairobi kutafuta, Nairobi haikujui. Capital city ya Nairobi ya Kenya haikujui, lakini mahali penye ulizaliwa wanakujua. Wanajua Allan ako Nairobi. Sasa wanangoja nirudi nyumbani. Wanasikia Allan anahubiri Injili, tunamngoja nyumbani tuone kama atahubiri hiyo Injili. Wacha nirudi kwa ujumbe wangu. Mark chapter 8 and verse number 22. Hapo ndio nataka kuhubiri kwa neema ya Mungu. Nilikuwa tu nawaelekeza. Mark chapter 8 and verse number 22.
Biblia inasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Yes. Yeah. Yes.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Yes. Yeah.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Yes. Amen.
Amen.
And he came to Bethsaida, and they bring a blind man unto him, and besought him to touch him. And he looked, and he took the blind man by the hand and led him out of the town. Biblia yangu inasema out of the town, yako inasema aje? Kwa Kiswahili imesema akamtoa nje ya kijiji. Biblia yako inasema village, yangu inasema town. Hii ni King James Version.
Verse 24. He took up and said, I see men as trees walking. 25. After that he put his hands again upon his eyes and made him look up, and he saw, sorry, and he made him look up, and he saw, restored, and he saw very man clearly. You must be restored from your village. You must be healed from your village. Maandiko inasema ya kwamba watu wakamletea kipofu, kipofu ambaye hakuwa anaona, lakini Biblia inasema kwamba wakamletea kipofu na wakamhisi ya kwamba akaweze kumgusa. Waliomleta walitoka katika kijiji cha kwao. Ni vizuri kuwa na marafiki wazuri ambao wanaweza kusaidia wakati wa shida. Ni vizuri ukuwe na mtu ambaye unaweza enda kwake, ama ule mtu ambaye unaweza ona nikimpigia simu anaweza nisaidia. Si kwamba kila mtu ambaye uko naye analia kama wewe. Uko Nairobi lakini simu mingi zenye unapiga ni ushago. Watu wengi ambao unaongea nao ni ushago. Sasa ulikamatwa anga. Nilikuwa na ndugu yangu hapa last year, nikaletewa ripoti ya kwamba ndugu yangu kila mara simu tu ni nyumbani, credit akiweka tu hivi pap ni ushago, lazima asalimie kila mtu mwenye alitembea naye. Unaweza ona mtu ako Nairobi lakini anaishi nyumbani. Hapa ni mwili tu, lakini spirit iko nyumbani, mawazo yake iko nyumbani. May the Lord deliver you. May the Lord deliver you from every part of the village. May you be healed now. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu na bado tumekamatwa na maroho na mapepo za kwetu. Nikamuita nikamwambia, ndugu yangu, shida iko wapi? Wewe unapopata mshahara tu, credit ni kitu ya kwanza, na unahakikisha umepigia kila mtu mwenye ulikuwa unacheza naye mpira. Ushago hawezi kusaidia. Wewe ushakuja Nairobi kutafuta. Focus your life. Wachana na watu wa ushago, tengana nao, hauwezi kusaidia. Unaona kijiji kumbe kilikamata mtu, si yeye ako ushago, lakini hapa Nairobi tunamuona. Kuna watu wako hapa Nairobi lakini maisha ni ushago. Huwezi kuwa Nairobi na kila mtu mwenye unapigia simu ni ushago, unataka usaidizi ni ushago. Gaheri urudi huko tu basi uombe tu. Unataka msaada ni simu rafiki yako mwenye ulikuwa pamoja naye unampigia, eti nimelemewa nisaidie. Ushago supigie ala ni basi hapa Nairobi, akamwambia bado sijapata. Change your mind. Change your mind. Waliomletea Yesu, Yesu akafanya jambo ambalo nataka usikie. He took the blind man by hand and led him out of this village. Mbona kwa nini Yesu hakumponya mahali penye alikuwa? Akamchukua na akampeleka nje ya kijiji chao. Tatizo kumbe lilitokana na kijiji. Tatizo ambalo napitia leo linabaki hapa kwa jina la Yesu. Tatizo la kijiji la kwenu lazima libaki hapa. Kuna watu ambao hawawezi oleka kwa sababu ya vijiji. Kuna watu ambao wanapata kazi hapa Nairobi. Kuna watu ambao wanapata kazi Nairobi, lakini wakirudi nyumbani na kazi inaisha, kwa sababu kijiji kimekamata maisha. Kwa sababu kuna wale ambao wanachunguza, amepata kazi, amesoma, ako na degree, lakini akikuja Nairobi akipata kazi, wajue wanatoa uchawi, anapata ajali, anakufa. Kijiji inataka watu wateseke. Sema nakataa kuteseka. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kuteseka kwa sababu ya kijiji ya kwetu. Nakataa kuteseka. Kwa sababu gani? Vijiji vinataka watu wateseke. Huwezi niambia kijiji kiwa watu wote wanalewa, Uniambie kijiji kiko na mtu ambaye anafikiria vizuri? Hakuna. Watu wote ni walevi. Watu wote vichwa ni ngumu. Akili yao yote ni kufua samaki. Tulikuwa tunafukuzwa shule, hiyo ni raha yetu, nasema asante. Hii mwezi wa 4 sasa, vile kunanyesha hivi, watoto wa huko Sidonge hawasomi. Sababu samaki. Waende wafue, waende wauze. Na hakuna samaki ingine kama si vidonge. Sasa unaweza ona vile kijiji ya huko vile ilikamata watu. Mtu anaweza acha shule aende afue samaki. Hadi yule maji itaisha inachukua miezi 3 vero. Si kwamba maji ni siku moja, itakaa hapo hadi miezi 3. Hebu niambie, miezi 3 mtu bado anafua tu samaki. Aliacha kitabu kitambo hata hajui penye iko. So Yesu akamshika mkono na akamtoa katika kijiji cha kwao. Na alipomtoa katika kijiji cha kwao akamtemea mate. Alipomtemea mate akamgusa, akamuuliza, unaona kitu? Akasema, naona watu kama miti. Hakuona vizuri. Tena Yesu akaweza kumgusa mara ya pili. Akasema, inuka. Alipoinua akasema, unaona? Naona sawa sawa. Biblia inasema, and his eyes were restored clearly. May your eyes be restored. May your eyes be open. Because you need to receive the blessing of God. Maana lazima hatima ya Mungu ambayo aliweka katika maisha yako iweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambacho kijiji hufanya katika maisha ya watu. Nimeandika hapa mambo ambayo kijiji kinafanya katika maisha ya watu. Village have swallowed the destiny of people. Huduma imemeza hatima za watu. Kijiji. Vijiji vimemeza hatima ya watu. Kana kwamba mtu hawezi julikana. Mtu ni mkubwa, mtu amesoma, mtu ako na akili, lakini kwa sababu ya kijiji, kwa sababu ya wachawi na waganga wa kwao, hawezi ruhusu akaweza kupenya. Kwa sababu ya uchawi na waganga walio katika kijiji, hawezi kubali tukaweze kusonga. Inakamata hatima zetu. Kuna watu huko kwa vijiji wanapasua kuni. Sikutaka kwao kupasua kuni. Kuna watu walisoma, walikuwa hapa Nairobi wakaenda nyumbani. Waliporudi nyumbani hakuna kile ambacho wanaweza fanya. Walikamatwa. Walipokamatwa wanaonekana kama watu hawana umuhimu katika maisha. Hatima yao ilishikwa, hawezi kuwa mtu tena. Lazima hatima yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Mahali ambapo hatima ilikamatwa kwenye anga, lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kijiji kilishika lazima kiachilie siku ya leo. Huyu kipofu alifunguliwa nje ya kijiji. Hauwezi pona ukiwa kwa kijiji chenu. Hauwezi. Ukiangalia watu wengi ambao wamesonga na wako na magari, familia zao ni mzuri, hawakai kwa boma, hawakai kwa kijiji. Na angalia wale ambao walibaki kwa kijiji vile walivyo. Angalia tu your age mate ambaye kwa kijiji na uko Nairobi, kuna utofauti. Kuna utofauti kabisa. Village inafanya mtu akuwe na spirit of stagnation, roho ya kukwama kwama. Unataka kusonga lakini kuna vitu vinakufinyilia. Na hakuna yeyote ambaye alisonga katika kijiji. Hakuna mtu aliyekuwa kuwa mwalimu. So kuna kitu ambacho watatuma roho ya ulevi. Sasa unaona ni mwalimu, yes. Mshahara inapokuja, kitu ya kwanza ni kulewa. Kitu ya kwanza ni kulewa. Mshahara hatumii vizuri. Mtu unafanya for 24 years na umeandikwa na government, lakini hakuna kitu unaweza onyesha.
Kwa sababu kijiji kilikamata mwalimu, hakuna aliyeinuka kuwa mwalimu. Sasa wanaona huyu naye ametokea wapi? Wakuu wa anga, wachawi na waganga ambao usiku wanatembea wakiangalia wanaosonga, wakiangalia waliopenya, wakiangalia nyota za watu, wanakamata kwa sababu ya kijiji. Yesu akatoa kipofu, na alipomtoa ndipo akapona. Waliomletea hawakujua kwa nini Yesu alimtoa katika kijiji. Yesu akagundua kwamba shida ya huyu mtu si Yesu mponyea hapa, wacha nimtoe katika kijiji cha kwao. Village has caused the spirit of unbelief to God. The spirit of unbelief. Watu wa kijiji waambie ukweli, kuna Mungu, wengine huwa waamini. Yesu mahali ametoka, Nathanael anauliza, je, kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareti? Mahali Yesu amezaliwa. Maana alijulikana mahali penye alizaliwa, kuna kitu kinaweza toka kizuri huko. Wakati uko hapa Nairobi, kuna watu wanasema kuna kitu kinaweza toka kwa familia yenu, waambie kunaweza. Bwana asifiwe. Waambie kuna kitu kinaweza kutoka huko. Bwana asifiwe. Hata kama walidarau, lakini kuna Yesu. Wakati ulitoka kwa kijiji umepona. Wewe ambao umekuja Nairobi, lazima utoke na baraka za Nairobi. Hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Utapokea baraka za mjini na baraka za kijijini. So kijiji kimefanya watu wamekuwa vipofu. The village has blinded people their eyes. Kimefanya watu wamekuwa vipofu, hawaoni. Wanaamini tu kwa uganga na uchawi. Nimezaliwa katika familia ambayo hakuna mtu ambaye aliinuka kuwa pastor na kukuelekeza kwa ukweli. Kile ambacho angesema ukiwa mgonjwa, unaenda kwa mtu ambaye anaitwa Mulumuhi alangwati. Omulumuhi. Kuna watu ambao wako na divine spirit. So divine spirit unaruhusiwa vitu, na wakati unasema uko mgonjwa wanakuambia ni kama kuna mtu amekuangalia na akakurushia vitu. Sijui kama kwenu iko kwa Wakamba, sijui wanaitaje. Kwetu inaitwa vihoho. So tumelelewa katika hayo mazingira ya kwamba wakati unasikia tu tumbo inakuuma, unaenda tu kwa anajiita pastor, lakini ni mganga, pastor ambaye ni mganga. Yes, anatumia divine spirit, anakuona vile ulivyo, anaona kile ambacho ulikula, na kweli atakutoa vitu ndani, atakutoa shilingi ndani, atakutoa mfupa ya nyama, lakini hiyo roho inatoka wapi? Aliyetuma ni mwingine na anakutuma kwa pastor. Unaenda unanunua dibak, wanakupaka mgongo, unatoa nguo. Kwanza hapo huwezi toa nguo, lakini ukienda kwa huyo pastor unatoa nguo, unabaki hata uchi. Na sasa atakutoa aje kama uko na nguo? Eh? Atakutoa aje? Sana anaomba nguo. Anataka pake mafuta mahali penye anaona tu kuna kitu. Yeah. Wangapi washaruhusiwa hiyo vitu hapo? Kama uko hapo uliruhusiwa, inua tu mkono. Kama ushairuhusiwa tu hiyo vitu, ruhusiwa tu, inua tu mkono wako usiaibike. Good. Ulikuwa unahisi aje wakati wamekuruhusia hiyo kitu? Na ulienda kwa nani? Kwa kanisa yako tena ndio ilitoa. Si ni ukweli?
Ulikunywa dawa? Ulikuwa umeokoka? Ulikunywa dawa gani? Anointed. Wanakurushia kitu kwa tumbo, hata wanakurushia kitu kwa kichwa, na watu huwa wanakufa. Kuna watu wameenda hapa chini kwa sababu ya uchawi huo. Ni roho ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho na zinatumwa na wale ambao wako na roho ya divine, anakuangalia, na wale wenye wanatoa pia wako na hizo roho. So nimesafa sana kupitia hiyo spirit, nimesafa sana. Najua wanakuambia ndio ununue mshumaa red, yenda ununue mshumaa black, yenda ununue besheni, unatolewa. Sida hapa is the witness. Lakini watu washajiuliza kwamba hii ni ukweli ama ni uongo. So hizo roho zikatoka ushago na ziko hapa Nairobi. So kuna hapa watu wanafanya hiyo kazi. Kuna watu wanakurushia wanaenda, wanasema enda kwa fulani anatoa. Hiyo roho inabaki hapa kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atakuangalia haitakuingia kwa jina la Yesu. Umefunika na neema ya Bwana. Umefunika na ukuu wa Mungu. Yesu alitufungua, alikuja ili tufunguliwe na tuwe huru kabisa. May be free in the name of Jesus. Watu huzikwa kupitia hizo roho. Kijiji si kizuri. Kijiji kimefunga watu kutoendelea. Kijiji kimefunga watu kutoendelea. Kuna kijiji wakiona mtu akitaka tu kuchomoka wanamweka chini, haonekani kabisa, hasikiki kabisa. Ezekiel ambayo tumesoma, kuna watu wenye wako kwa anga wanasomanga tu kila mtu, wanajua tu Ken ako wapi, wanajua Allan ako wapi, wanajua Veronica ako wapi. But we must be delivered today in the name of Jesus. Amen. Mapepo na maroho ya kwetu haitaniandama. Unasimama unasema liwe liwalo. Kuna wachawi ndio, kuna waganga ndio, lakini kuna mchawi anashinda wachawi wote, anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Wakati wanasema kwamba huyu anagonjeka, wewe unashika simu unampigia unasema be free in the name of Jesus. Kwa sababu gani? Umejua ukweli. Kwa sababu gani? Bwana amekuweka huru. Kuna watu hawawezi pona wakiwa katika kwao, lazima watoke katika kijiji cha kwao ndipo waweze kupona. Lazima watoke kwa kijiji cha kwao ndipo waweze kuona. Lazima watoke kwa kijiji chao ndipo waweze kufunguliwa. Kijiji kimenyima watu hatima yao. Huyu jamaa alikuwa kipofu, na alipokuwa kipofu watu ndio walimleta kwa Yesu, na Yesu akamshika mkono akamtoa kwa kijiji chao, akamponyea nje ya kijiji. Kama hukuguswa mara ya kwanza, utaguswa mara ya pili. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine tena. Kama hukuguswa mara nyingine, utaguswa tena. Kama familia yako haikuguswa tena, itaguswa mara nyingine tena. Bwana asifiwe. Kuwa chain breaker, kuwa mtu wa kwanza kuleta mabadiliko kwenu. Kuwa mtu wa kukataa ya kwamba maroho na mapepo ya kijiji haitaniweka chini. Bwana asifiwe. Unapoenda unasema kwamba nilikuwa sikuwa najua hii, lakini nimejua ukweli. You must know the truth. Now you preach to them Christ. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alinipigia simu wakati alisikia nimeokoka, akasema utaweza hii kijiji chetu? Nikamwambia si mimi naweza, Yesu ndiye anaweza.
Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa tumefungwa na tumekamatwa na kijiji na tuko Nairobi. Tunajaribu kusonga, vitu havisongi. Tunajaribu kwenda, hatuendi, kwa sababu kuna kitu ambayo nyuma yetu inatufuruta. Unapoangalia tu kijiji cha kwenu vile iko, ni nani ameenda mbali? Mzaliwa tu hapo, hebu angalia wale ulizaliwa ukawapata, ukasaliwa hapo. Rudi tu nyuma uangalie vile iko. Rudi tu nyuma uangalie marafiki wenye ulisoma nao, uangalie vile watu walishikwa. Kuna watu wameshikwa na ulevi, baba na mama ni mlevi, mtoto pia ni mlevi, wanakutana mahali pamoja, wamekutana mahali pamoja kwa ulevi. Ni nini itafanyika mahali hapo? Ni nini itazuia mtoto kwenda na mama yake wakati amelewa? Ni nini itazuia umaskini ukose kuwa katika hiyo kijiji? Maana hakuna mtu anayezungumza, anayeleta neno la kinabii katika huo mji. Ezekiel akapewa unabii watu 25 kwenye ulimwengu wa kiroho. Sikuwe nabii wa kijiji cha kwenu. Bwana asifiwe. Kuwa nabii wa kijiji cha kwenu. Unakaa unaona kwamba hapana. Baba alikuwa anatupea testimony akisema kwamba alikaa kaona kwamba hapana, katika kijiji kizima hakuna nabii, hakuna mtumishi. Akaenda kwa mlima kumtafuta Bwana amtume. Alikuwa na mzigo wa kijiji na kwa hakika alileta mabadiliko. Bwana asifiwe. Wakati unapokea Yesu unaleta mabadiliko kwa kijiji. Bwana asifiwe. Hauwezi pokea Kristo na kijiji cha kwenu akikujui, then you need to go back again. Lazima kijiji kikujue ya kwamba Pius ameokoka na kwa tofauti. Kuna nguvu ambazo unabeba, kuna mamlaka ambayo iko ndani mwako, kuna DNA ambayo iko ndani ambayo haiko katika kijiji. So baba wakati alipokuwa na mzigo wa kubadilisha kijiji, na kweli tunaona mabadiliko iko. Kuna mabadiliko mahali baba anatoka. Yeye ndo wa kwanza kuwa mtume. Yeye ndo wa kwanza kucheza keyboard. Walikuwa wanacheza kutumia drums. Hizo ndo zilikuwa. Hakukuwa na keyboard hiyo wakati. Yeye kuweka pale kanisa, shule ikakuja. Unaweza ona. Yeye kuweka kanisa, watu wamesoma. Kilichokuwa kimekamata watu, Bwana akaweza kuondoa. Kulikuwa na watu vijana walikuwa wamejiunga sana vikundi katika hiyo maeneo, lakini wakati wa baba haungesikia hata kijana mmoja. Kulikuwa na wizi kwa sababu ya kijiji. Yaani mtu kwa kijiji na bado unaiba. So hiyo roho ya kijiji, mtu anakuja Nairobi na roho inamfuata, maana alianzia kuiba ushago na anakuja Nairobi, kila ambacho anaweza fanya ni kuiba tena. Roho ya kijiji imekamata watu. Roho ya kijiji ya kwenu haitakufuata kwa jina la Yesu. Roho ya kijiji cha kwenu haitakuweka chini. Waliokutafuta usiku na mchana hawatakuona. Watakapokuja na kuinuka kwa njia moja, Bwana atawatawanyisha kwa njia saba. Usiote ndoto tu za kwenu. Unaona watu wanakufuatafuata. Ukilala hivi ni marafiki zako. Ukitaka kujua umekamatwa na kijiji, unaanza kuota vitu vinajirudia rudia vinavyofanana. Unaota unakimbizwa, unaota umekamatwa na maroho za nyumbani. Spirit of limitation. Wanakuwekea limitation. Limitation.
Unaweza wekewa limitation kwa huduma yako. Wanasema anajiita yeye ni mhubiri, wacha tungoje tuone. Akikuja hapa atoka akiwa mzima, basi hatutakuwa sisi. Wanaweka maagano na miungu zao. So the people who are in the village, they suffer with the spirit of limitation. It limit. Mahali penye ungekuwa umepita hauwezi songa. Kuna watu wakubwa wazuri wako katika kijiji, wanatushinda sisi, wamesoma, wako na elimu, lakini kijiji kimewakamata, kijiji kimewafunga. Utamsikia akiongea kizungu kama amelewa, si ni ukweli? Lakini kama ako sober hawezi. Hapo ndo utajua wachawi ni nani. Enda kwa mahali penye pombe iko, utajua nani mchawi, utajua nani aliua fulani. Akiwa sober hawezi taja, lakini akilewa tu kidogo anaanza kutaja. We must be delivered in the name of Jesus. Another point, the village has killed many people. Kijiji kimeua watu wengi. Kijiji kimeua watu wengi. Watu wamepigana kwa mashamba kwa sababu tu kashamba kidogo ambacho babu alimugawa, na kuna watoto 12 na nusu eka. So anapigana na jirani yake ambaye ako na eka 2 naye ako na vijana 10. Sasa wanaanza kung'ang'ania, hawana akili, na vijana pia hawana akili ya kutoka kwa kijiji waende watafute, wakuje wanunue shamba watoke kwa kijiji. So kijana wa mkubwa anasimama na panga, wa huko pia anasimama na panga, ati lazima hapa tukatane. Kwa sababu gani? Wanaona tu shamba ya kijiji, hawaoni kwamba wanaweza toka waende wabarikiwe mjini, waweze kununua shamba, wakaweze kutoka kwao. Wanapigania tu kashamba kadogo, na kinachotokea wanauana. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya shamba, mzozo. Haiko town. Usisikie hapa town watu wanapigania ati shamba, wametoka ushago wanakuja kupigania hapa. Wanaopigania hapa ni wazaliwa wa hapa. Uwezi Mungiki akikuja hapa ndiye anajua Nairobi. Anajua kila mahali kuna shamba. So Mungiki ukuje umchezee kwa shamba lake, atakuua. Ulitoka ushago kwa hapa Nairobi. Mungiki alizaliwa hapa, anajua mashamba ya hapa, huwezi claim. Kila ambacho utafanya kuja uchukue baraka za mji wa Nairobi na uende ununue mahali pako. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kijiji kimekamata watu kutofikiria. Tulikuja hapa Nairobi tutafute tukue na kwetu, si kwamba twende tung'ang'anie tena kijiji. May Lord bless us. May the Lord who supply all our needs, may he supply to you. The Lord of restoration may supply unto you all your needs according to his riches. Using'ang'anie vitu ya ushago. Wa ushago achana nao. Wakuja waone kweli umebarikiwa na Mungu. Ukienda kwa waone kweli unameremeta. Ukienda kwa naona kweli kuna utofauti. Wanaanza kusema, ai, watoto wa fulani hawa ni kama alienda devil worship. Huko kwetu kanisa la GRM kwetu huko chini penye nimezaliwa wanajua ni la Illuminati. Ukitaja tu GRM utaomba peke yako huko, kwa sababu vile mambo ambayo Mungu alikuwa anafanya anatumia baba. Ati hakuna mtu mwenye anaweza kemea pepo litoke hiyo ataponye mtu. Hakuna. Yaani walikuwa wanaamini tu kwa waganga na wachawi.
Walikuwa tu wanaamini kwa waganga na wachawi. Bwana asifiwe. Lazima kijiji kikuachilie leo. Lazima uachiliwe na nguvu za kwenu. Maroho inayotembea kwenye anga yakitafuta, yakichunguza, unaendeleaje, unasonga aje, tunaiweka chini kwa jina la Yesu. 26 And he sent him away to his house, saying, neither go into the town nor tell it to any in the town. Na akamtuma akamtoa katika kijiji cha kwao na akasema, na usiingie tena na usiambie mtu. Bwana akikubariki usiambie mtu wa kwenu tumebarikiwa. Wasikie kwamba ulipona. Wasikie kwamba ulinunua shamba. Wasikie kwamba umeinuliwa. Wasikie kwamba umejenga. Bwana asifiwe. Unapotoka huko Nairobi, usitoke ukienda kwa kijiji cha kwenu. Bwana tusaidie. Tusitoke hapa Nairobi turudi na tumepona kutoka kwa kijiji. Bwana ametutoa kwa kijiji tukakuja katika mji wa Nairobi ili tuweze kupokea baraka za Nairobi na tuweze kujenga kwetu. Bwana asifiwe. Haya. We want to worship the Lord. We want to tell the Lord that he may deliver us from every spirit of stagnation, limitation that cause our life not to grow, that cause us not to see, that cause us not to expand. We want to pray unto God. We want to bind every spirit of the village. We want to bind every powers, every authorities, every rulers, every kingdoms in the realm of the spirit. We want to put them under our feet. Bwana asifiwe. Nikialika praise and worship keyboardist, we want to tell God. Saa hii ni saa 7 na dakika 35. Praise and worship wanapotuelekeza katika kumwabudu Bwana, tunataka kuomba ombi ya kwamba Bwana aweze kutufungua, aweze kutufungua katika nguvu za kijiji cha kwetu. Lazima kijiji cha kwetu ziachiliwe. Lazima tuachiliwe na kijiji za kwetu. Vijiji vimefanya maisha yetu haisongi.
Naomba tuweze kusimama kwa miguu yetu. Yeye tu ndiye ana uwezo wa kutuweka huru. Unaweza kuwa umejaribu kwa staili yako, umejaribu kwa uwezo ule unaoweza, umejaribu kutegemea ndugu,